Nipo na katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam wa zamani, Haji Sunday Manara. Bwana Haji, kwa mara nyingine tena umeonekana ukiwa mbele kabisa kwenye kutaka nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu NEC kupitia CCM, na mara ya mwisho ulihudumu kama katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nini kimekugusa kuona kwamba huu ni wakati sahihi wa wewe kurudi front kabisa ndani ya siasa za CCM ambazo ulibaki kama mwanachama tu ukitoa huduma?
Muda, kila jambo lina muda, kila jambo lina muda, na nimeomba tena kumsaidia mwenyekiti na rais wetu. Kura zikitosha, naamini ninao nafasi ya kusaidia chama changu, ya kusaidia nchi yangu, ya kwenda kukipigania chama changu na kukitetea. Chama hiki ni chama kikongwe, kila wakati kinajireform aina ya siasa wanaotaka kuifanya na aina ya viongozi wanaopaswa kuwa. Na mimi nadhani kwa zama tulizonazo natosha kuwa mneki, na kura zisipotosha pia natosha kubaki kuwa mwanachama. Kwangu mimi nishinde, imeshinda CCM, nishindwe, imeshindwa Haji Manara.
Na hapa kuna utaratibu pia umetolewa wa makatibu wa itikadi na uenezi kuwa waajiriwa kwenye ngazi mbalimbali badala ya kuwa wagombea. Kuna nafasi pia katibu wa itikadi na uenezi taifa ambayo mwenyekiti anaweza kupendekeza mtu yoyote kupanga safu upya. Iwapo utapendekezwa kubeba jukumu hili hasa la ukatibu wa itikadi na uenezi ambalo unaonekana kama unaliweza zaidi, utakuwa tayari kulibeba?
Hakuna, yani mwendawazimu mtu anaweza akamkatalia rais wa nchi. Yani lazima uwe kidogo akili zako zimenoki, lakini ukiwa timamu, rais anakwambia jambo unaweza kuhoji. Rais hahojiwi shekhe. Kwa hiyo sio tu nafasi hiyo. Rais hata akiniambia bwana wewe sasa hivi kazi yako kuu itakuwa kumwagilia bustani ya ukumbi wa JK, as long as yule ni rais wa nchi, mama yetu, lazima nitekeleze.